Karibu sana katika Skills Path Networks, Learn More, Teach More. Bila shaka katika ufundishaji wa physics practical kuna topic ya current electricity ambayo tunadili ni mambo ya current au ya umeme in such. Sasa leo tuende moja kwa moja tuone ni changamoto gani ambayo itasovika kutokana na somo la leo. Mimi nakuletea how to make right connection for the circuit. Wanafunzi wengi wanachanganya katika kuconnect, ana connect umeme una lose, mwingine akipatia lakini hana uhakika. Katika connection tutaanza na Ohm's law. Tunaifaa vinavyohusika katika connection hiyo na tutaenda kuoneshana how to make right connection of the circuit. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks, learn more, teach more. Ukijifunza unamfundisha mwingine. Sasa leo tuende moja kwa moja tuone on how to connect right circuit or on how to make right connection for the circuit. Tuende moja kwa moja utizame ni vitu gani vinahusika na ni namna gani ya kuconnect. Karibu sana. Na hii ndio circuit yetu. Hapa tuna vifaa ambavyo ni we have voltmeter here ambayo yenyewe ina terminal mbili kama unavyoziona hapa. Ukiconnect hapa kwenye tatu, also you are going to read your readings which show 3. This one, the first. When you connect it to 5, then you are going to read here. Even this one, voltmeter 3 to 3 here, 5, then to 5 here, there. Also we have a switch, this one tapping key. Also we have dry cell. This is dry cell holder, this is dry cell. Also we have standard resistor. This is 2 ohm. 2 ohm. Actually is parallel with the voltmeter. This one connected from here up to this one, then from here to here. And this is series with this one, series with this one, this is series, but only this one is parallel. Standard resistor is parallel with the voltmeter. So naomba tuende tuangalie connection, right connection, ili niweze kujua kwamba hapa nimepatia connection yangu. Lazima angalie hivi vitu vitatu. Angalia voltmeter terminal hizi na uangalie terminal za ammeter, lakini pia uende kuhusanisha na terminal za cell. This cell, this is negative terminal. This one, the spring you get negative, and this one is positive. Hakikisha uelekeo wa negative uko sawa na uelekeo wa either voltmeter au ammeter hii ya upande huu. Lakini ukija kwenye positive lazima iwe imekuwa direct proportional na iwe imeelekea katika usawa wa ammeter. Kwa hiyo in order to know the correct circuit connection, you look positive with positive. Hizi terminal za mwanzo positive with positive, lakini huku inayofuatia upande wa pili, upande wa kushoto, iwe negative na negative. Au sasa ukibadilisha zikiwa hivi, kwa mfano mtu yuko upande huu Nataka kukaa upande huu. Kisha na hii betri hii negative ikae inaenda kuwa pia kugeuka katika upande huu. Kwa hiyo inaenda kuwa negative with negative, na huyu is going to, mfano ukimgeuza, na maana na huyu inabidi awe negative, lakini pia anaenda kuwa negative. Kwa hiyo positive, lakini pia anaenda kuwa positive. Kwa hiyo hapo ndo utajua kwamba right iko namna hiyo. Kwa hiyo tunasema positive of the battery should be positive, direct proportional to the positive of the either ammeter or voltmeter. After connection, ukitaka kujua kwamba nimepatia, lazima utesti vifaa vyako. Mfano ukiangalia hapa, when you close the switch, unaona kabisa hapa inaenda kusoma, inaenda mbele. Hivyo hivyo ukija upande wa voltmeter, pia unaona inaenda mbele. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo utajua kwamba you are right or you are wrong.